I'm not a Jewish prophet nor related to one. I'm not a member of CCM. But if John Pombe Magufuli continues on this trajectory and has a second term, in the next 10 years, Tanzania will be one of the largest economies in this country. God save John Pombe Magufuli.
Bana, Disemba mwaka 2019 ndo kipindi ambacho ulianza ugonjwa ambao umekuwa ni gumzo duniani kote, ugonjwa ambao unazungumzwa na walio wengi wasijue ni namna gani ya kuweza kupambana nao. Macho na masikio ya walio wengi nikiwaelekeza kwa wataalamu wa afya kusikiliza ya kwamba wanasema nini kuhusiana na swala hilo. Bana, kwa upande wa Tanzania kwao imekuwa ni tofauti sana, kwani wamempata shujaa kiongozi ambaye amesimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawapatia taifa lake mustakabali na mwenendo wa namna ambavyo watapambana na gonjwa la homa kali ya mapafu. Ni kiongozi ambaye tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2020 alisimama mbele ya vyombo vya habari na kuliambia taifa juu ya msimamo wake wa kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Bana, kwa ambao hawakumuelewa waliona labda anazungumza kitu tofauti, lakini kwa Tanzania ambao walimpigia kura mwaka 2015 walisimama mstari wa mbele kusikiliza kile ambacho kiongozi wao amezungumza, kile ambacho alikuwa akiwaelekeza kama mustakabali na namna ambavyo watapambana na janga la homa kali ya mapafu. Na ndipo siku zilivyoenda watu wengi waliamini na walimuelewa sana kwa kile ambacho alikizungumzia hadi dunia ilipokuja kufungua macho yake na kukiri ya kwamba John Pombe Magufuli ni kiongozi imara, ni kiongozi shujaa na hodari ambaye anastahili kabisa kusimama mstari wa mbele katika kulipambania taifa lake. Bana, mmoja wa watu wa muhimu kabisa kutoka barani Afrika ambao anaheshimika sana ni profesa ambaye anafahamika kama Patrick Lumumba kutoka Kenya. Alishawahi kuzungumza na kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia Tanzania kiongozi mahiri sana, kiongozi shujaa sana, na kama mkimpa muda ndani ya miaka 10 basi Tanzania itakuwa ni moja nchi ambazo zina uchumi mkubwa sana kutoka barani Afrika kutokana na kile ambacho alikisimamia. Lakini achana na hilo, kutokana na namna ambavyo amepigana na kusimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawapatia maendeleo. Bana, watu wengi hawajui kwamba John Pombe Magufuli ni nani. Siku ya leo ndani ya G Media TZ nimekusogezea historia ya John Joseph Pombe Magufuli ambaye alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 sehemu ambako inafahamika kama Chatto Geita. Kwa kipindi hicho nchi ilikuwa inafahamika kama Tanganyika kabla ya kuungana na Zanzibar na kutengeneza kitu kimoja, jina moja ambalo ilikuwa inafahamika kama Tanzania mpaka leo hii ndilo ambalo tunalisimamia toka muungano umetokea katika miaka ya nyuma. Bana, watu wengi pia wanajiuliza kwamba John Pombe Magufuli amesomea wapi, lakini elimu yake ni kwamba mwaka 1967 hadi mwaka 1974 alisomea Chatto Primary School ambako ndiko alipata elimu yake ya msingi hadi baadaye alienda katika shule ambayo inafahamika kama Katoke Seminary iliyoko Biharamulo ambako alisoma kidato cha kwanza na cha pili kati ya mwaka 1975 hadi 1977 ndiko ambako alihamia shule inayofahamika kama Lake Secondary School ambako alisoma kidato cha tatu na kidato cha nne kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1978. Bana, John Pombe Magufuli baadaye alienda shule ambayo inafahamika kama Mkwawa High School kwa ajili ya kidato cha tano na kidato cha sita na alisoma kati ya mwaka 1979 hadi mwaka 1981 alipohitimu, na katika mwaka huo huo 1981 alijiunga na chuo cha ualimu cha Mkwawa ambako alipata diploma katika masuala ya hesabu pamoja na kemia. Kama tunavyofahamu, ndio maana hadi leo hii anapozungumza mbele ya vyombo vya habari John Pombe Magufuli amekuwa akijiita mwana science, kwani ni kweli kasoma pure science. Bana, baada ya hapo Pombe Magufuli alijipatia shahada katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1988 ambako shahada yake ilikuwa ni masuala ya ualimu ambako zaidi alikuwa anafundisha somo la hesabu pamoja na kemia kama nilivyokuambia hapo awali. Yes, lakini baada ya kuhitimu elimu yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, John Pombe Magufuli aliajiriwa kama mwalimu wa chemistry pamoja na hesabu katika chuo ambacho kinafahamika kama Sengerema, na baada ya hapo alikuja kuacha kazi na ndipo alipoajiriwa katika kiwanda ambacho kinafahamika kama Nyanza Cooperative Union Limited ambako ajira yake ilikuwa ni kama mkemia ambako aliajiriwa mwaka 1989 hadi mwaka 1995 ambacho ndicho kipindi sasa tunakwenda rasmi kuangazia siasa yake ilipoanzia na hadi alipofikia leo hii kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa shujaa ambaye aliwakonga nyoyo wa Tanzania wengi katika safari yake aliyopita. Mwaka 1995 John Pombe Magufuli alichaguliwa kama mbunge wa jimbo la Chatto ambalo alilitumikia hadi kufikia mwaka 2015 kabla ya nafasi yake kuchukuliwa na jamaa ambaye anafahamika kama Kaleman Medadi. Lakini wakati akiwa mbunge katika miaka 1995 hadi mwaka 2015, John Pombe Magufuli alipitia baadhi ya nafasi tofauti tofauti za uwaziri, na marais wa kipindi hicho walikuwa wanamteua kutokana na ufanyaji wake mzuri wa kazi. Ndio maana Novemba mwaka 2000 hadi Disemba 21 mwaka 2005, Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa Tanzania kwa kipindi hicho alimteua John Pombe Magufuli kwa waziri wa kazi, uchukuzi pamoja na mawasiliano, nafasi ambayo aliifanyia vizuri kabisa hadi hapo ambako ilikuja kuchukuliwa na Basili Mramba Disemba 21, 2005. Lakini pia katika uteuzi wa nafasi hiyo Disemba 28 mwaka 2010 hadi Novemba 5, 2015 alichaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waziri wa kazi na uchukuzi na mawasiliano katika nafasi hiyo hiyo ambayo pia alishawahi kutumikia kama nilivyokuambia, kama ambavyo alikuwa ameteuliwa na rais wa kipindi hicho Benjamin William Mkapa, ambako nafasi hiyo aliichukua kutoka kwa Shukuru Kawambwa hadi baadaye baada ya kuitumikia Novemba 2015 ilikuja kuchukuliwa na Makame Mbarawa, na hicho ndicho kilikuwa kipindi ambacho Rais John Pombe Magufuli alikuwa ameshaingia madarakani. Lakini achana na hilo, pia alishakuwa waziri wa ardhi na makazi, ambako Januari 6, 2006 hadi Februari 13, 2008 aliteuliwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na baadaye nafasi yake ilichukuliwa na John Chiligati kwa mwaka 2008. Lakini pia John Pombe Magufuli Februari 13 mwaka 2008 hadi kufikia Novemba 6 mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa mifugo na maendeleo ya uvuvi, ambako alichukua nafasi Anton Diallo hadi baadaye nafasi yake ilipokuja kuchukuliwa na David Matayo David. Huyu ni mbunge wa jimbo la Same Mashariki. Yes, bana, hizo ni baadhi tu ya nafasi ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliteuliwa na alizifanyia kazi vizuri hadi hapo alipokuja kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015, kitu ambacho mpaka leo hii tunavyozungumza kwa Tanzania, huyu ni shujaa aliyekuwa na maamuzi magumu sana, hasa kipindi hiki cha janga la homa kali ya mapafu. Watu wengi wameweza kubali, watu wengi wameweza kumuunga mkono kwa kila namna kwa jinsi ambavyo amechagua njia za kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Bwana Rais John Pombe Magufuli amekuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwaka 1977 hadi kufikia leo hii. Kama tunaofahamu, kisha kuwa rais basi wewe ndiye unayekuwa mwenyekiti wa chama. John Pombe Magufuli kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kwa sasa tunaona baadhi ya watu wengi wanajaribu kukimbilia na kuomba nafasi katika chama hicho. Bwana ni mtu ambaye kailetea heshima kubwa sana Tanzania. Ndio maana siku ya leo nikaona nikusogezee historia yake, nikaona nikusogezee baadhi ya mambo aliyopitia katika nafasi yake katika kutengenezwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ambaye hata kwa Afrika Mashariki wanampa heshima kubwa sana na wanamkubali kutokana na uongozi wake, kutokana na msimamo wake, hasa katika janga hili la homa kali ya mapafu, kwa namna ambavyo aliwatazama Watanzania. Ndio maana baadhi ya viongozi kutoka Afrika Mashariki kwa sasa wanatamani hata na wao wangekuwa Rais John Pombe Magufuli, ama wangekuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho amekifanya. Ndio maana msanii wa Kenya ambaye anafahamika kama Khaligraph Jones alisha kuzungumza na kusema ya kwamba ili uwe na mafanikio ni lazima uwe na power, uwe na nguvu kama John Pombe Magufuli, na wengine wataona kama ni kiburi, wengine wataona kama unajisikia, ila hiyo ndio namna pekee ambayo unaweza ukakumbana na changamoto nyingi ambazo wengi wao wanashindwa kuzitatua, wengi wao wanaziogopa na kuamua kuzikimbia. Bana, kwa ufupi tumemwangalia John Pombe Magufuli, na kwa upande wa Tanzania mpaka sasa ni maambukizi 509 kama ambavyo alitolewa taarifa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2020 na waziri wa afya kutoka Zanzibar ambaye anafahamika kama Hamad Rashid, na ndio hesabu ambayo tunaishi nayo mpaka leo hii ya kusema ya kwamba ni Watanzania 21 pekee ambao wamepoteza maisha kwa janga la homa kali ya mapafu, na katika hilo kuna watu 183 ambao wametolewa taarifa ya kwamba wamepona kutoka katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma. Bana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla amefanya vitu vingi sana, na siku ya juzi aliweza kufungua vyuo vikuu bila kusahau shughuli za kimichezo, na hapo ndiko Watanzania walizidi kumpigia saluti na kuzidi ku appreciate juu ya kile ambacho ameamua kufanya kwa ajili ya watu wake. Bana, kwa ujumla yeye hakuamua kuangalia kwamba fulani anataka nini, fulani anasema nini, ila aliangalia kwamba mimi kama kiongozi niliyeingia mapema 2015 nitawafanyia nini watu wangu, mimi kama nabii nitadili na nini kwa ajili ya watu wangu ambacho watafurahia. Na kiukweli maamuzi yake magumu ambayo aliyafanya kipindi hiki cha janga la homa kali ya mapafu, na siku ya leo tukiwa tunaadhimisha siku ya tatu katika siku ambazo alizitangaza ya kwamba Watanzania wanapaswa kutoa shukrani juu ya jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutupigania katika janga hili kali la mapafu. Na mimi kitu kikubwa ambacho nimekifanya ni kutoa shukrani yangu siku ya leo kwa kutoa historia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ndani ya G Media TZ. Bana, mimi ninachokuomba usahau kunipa maoni yako chini. Kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama ya kengele hakikisha unabonyeza ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi ambapo kitu kipya katika chaneli hii ya G Media TZ. Bana, ulikuwa nami the Super Special Boy ndiye ambaye nimekuandalia makala hii na pia nimekusimulia kuhusiana na historia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo nafasi yake aliichukua kutoka kwa Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2015, mwaka ambao watu wengi walikuwa wanategemea labda upinzani ndio wanaweza kaingia bungeni, lakini haikuwa hivyo. CCM alikuwa juu, na kwa mwaka 2020 kwa namna ambavyo naona wananchi walivyojitolea kuhakikisha kwamba watampigia kura na kumpa nafasi nyingine ya kuingia Ikulu kwa mwaka 2020. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Behind this MIC, behind the mic, I'm going by the name of GM. I'm out.